Immediate neighbor kwa mama ya mtoto. Na kile kimetuleta hapa leo, to me I think we are very light because tumeweza kuexpose hii information kwa yeyote mwenye hakujua Njeri ametoka Mzee Wanyama, mwingine hana information, sasa ameipata. Mimi ile kitu nataka kusisitiza ni kwamba justice delayed is justice denied. Denied. Nataka kuuliza serikali ama askari wetu na DCI, how long are they taking kujua mambo ya huyu mtoto wako wapi? Ama are they taking this long ili tupate huyu mtoto amekufa? The longer it is taking, the risk the child is getting. Sina mengine ya kusema, lakini nasema pia nao wana washokolo zao na watoto zao, vile wangetenda, I'm calling them to do that. Thank you.
Choka. Nimekimbia sana kutafuta Mary Njeri na nilisema nitazunguka. Majina yangu ni Mary Njeri na mimi ni shosho ya Mary Njeri. Na huyo mtoto mwenye amepotea ni wa kijana yangu mwenye anaitwa Anthony Ng'ang'a. Kwa hivyo nilisema Mary Njeri Ng'ang'a ndiye amepotea, na nilisema hatukai. Watu wa wanyama hoi! Hoi! Watu wa wanyama hoi! Hoi! Tunataka Mary Njeri akiwa alive. Yes. Na kama Evans saisi ulikula Mary Njeri wewe, uniletee mifupa tafadhali. Na hiyo nakusikia ati usiku ndio unatokea. Mjinga wewe, wewe ni fisi. Unatokea usiku, mchana unashinda umelala. Utoke uniletee Mary Njeri. Na tunasema na wewe Wanjiku. Wanjiku ako ndani, anajifanya wasimu. Jana alisema ati atajifanya wasimu, ati atauma hadi maaskari, atawakura. Ajifanye wasimu ati atatoa hadi nguo. Mara anadanganyana ati mtoto alinyonga akaweka sijui wapi. Mara anasema sijui tumpeleke wapi. Wanjiku, utoe mtoto. Sisi hatutaki fujo. Utoe Mary Njeri ili tutulie. Watu wa wanyama hatutulii. Hatutatulia. Na kama mumejiweka hii biashara yenu imefika mwisho. Kama hivyo ndivyo mnafanyaga. Mumegusa mubaya. Mumegusa Mary Njeri na Mary Njeri mutamrudisha. Na tunaomba Mungu juu yenye hatuwezi Mungu ataweza. Asanteni. We marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Njeri, na Mary Njeri ũcio ũrĩte nĩ niĩ nduĩtwo na nĩ ndĩraigua ndĩ mũrakaru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa kũra na rĩtikũra. Na we Evans ũgũtũra ũthĩnĩkaga nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkanjokia, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgacokia Mary Njeri. Nawe Wanjikũ nyina wa Njoroge wĩikarithĩtie thĩinĩ ũkĩyugithagia atĩ nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte. Hujagũrũka wewe, wewe ndũgũrũkĩte, nĩ gwĩtua ũretua. Akorwo nĩ mwana mwendirie, muge mwendirie mwana mbeca cigana, tũcokeriei mwana witũ.
Kwa majina ni Grace Modhoni ama Mama Njeri. Mimi venye niliitwa na OCPD, nilikuwa nadhani tutapata ripoti, lakini tulienda akawaombea hii maneno, so sijapata ripoti yoyote. Asubuhi nilikuwa nadhani tutaitwa, venye nimeitwa tutapata suspect, tuende atupeleke kwenye anasema mtoto wako. Lakini kufika tukaomba tu. Yeye aliombesha, maneno ikaisha. Tumemtafuta for 2 weeks now. Na tujampata.
Kesi wanasema nini?
Wanasema ni tarehe 30 kurudi kotini. So
mwenye anaweza kuwa na information.
Tunapitia uchungu mwingi sana na imekuwa ngumu. Wiki ya pili unajiuliza kwani mtu mwenye ako na mtoto aoni venye mtoto ana trend, achilie tu huyu mtoto. So penye uko, kama unajua uko na Njeri, mwachilie tu. Kama ulikuwa umemuuza, tutarudisha hiyo pesa ulilipwa.
Tutakuchangia.
Tutarudisha.
Kwa majina yangu naitwa Honorable Benson Preston ya Kariuki. Majina yangu naitwa Honorable Benson Preston Kariuki. Leo tuko hapa kwa sababu ya peaceful protest, tukuja tujue majibu hapa Central Police Station, kwa nini kulishikwa suspect na hakuna kitu yoyote, hakuna justice imefanyika, na kuna suspect mwanaume anaonekana akiloiter around. Mtoto ambaye amepotea kwa muda mrefu sasa is I think more than a month. Now, the reason why we did a peaceful protest, because we have a right, a constitutional right to a peaceful demonstration, picketing and protest. The reason why we marched from Free Area to Central Police Station in Nakuru is because we have two suspects in question. And one suspect is a woman.
Ambaye inasemekana alipulizia mtoto dawa akalala, alafu akambeba. Huyo mwanamke alishikwa, ako hapa ndani Central. Ako hapa ndani Central Police Station. Amekaa kwa siku kadhaa. Tulikuwa tunataka kuja kujua sababu ya kwa nini hakuna hatua yoyote imechukuliwa na hajapelekwa kotini na hakuna kitu yoyote inaendelea. So that is why we came. Secondly, we came because of another suspect ambaye ni mwanaume ambaye amekuwa akionekana mchana, jioni anatoweka. Na tunauliza swali ambayo tulikuwa tunakuja kujibiwa hapa. DCI wanafanya nini? We have a Directorate of Criminal Investigations hapa Nakuru na wanalipwa mshahara. Mimi najua kama DCI wangechukulia hii maneno serious, hatungeenda wiki moja kama hatujapata mtoto ama hatujapata information concerning the child. So we came for those answers and luckily enough polisi wametuhandle vizuri leo na tumepata majibu, lakini bado hatujatosheka kwa roho zetu. Sisi tutatosheka tukiona mtoto wetu ambaye ni Mary Njeri, awe ako uhai awe ni maiti. Tuletewe mtoto wetu, tuweze kuona mtoto wetu, wazazi wake waache stress, waache depression, community iache kuwa affected, kwa sababu when such a scenario happens, even the community inakuwa affected.
Ben Kihanya. Tumekusanyika leo kwa maandamano chini ya kifungo cha sheria 37 ambacho kimeturuhusu sisi kama wananchi kuweza kukusanyika, kuweza kutembea na kuweza kuandika malalamiko yoyote ya kupeleka kwa polisi. Tumekuja pia kwa sababu ya kipengele 25 ambacho kinasema ya kwamba kila Mkenya lazima ijulikane mahali alipo, na ni baadhi ya haki za kikatiba ambazo zinajulikana kama absolute rights. Katika absolute rights nne, moja ya hizo haki ni haki ya kila mtu kuhesabika, kujulikana wakati wowote, mahali popote alipo. Kwa hivyo tunapokuja kwa kitengo cha sheria, tunakuja kwa sababu mmoja wetu Mary Njeri hajulikani mahali alipo. So under Article 25, the right to habeas corpus, which is an absolute right, tunakuja kuuliza produce Mary Njeri dead or alive. Na tunasema hivi pia, tunamalizia kusema hivi, wakati ambapo polisi wanataka kusakanya mtu huwa wanampata. Tumeona masubaru ikitumika kutafuta waandamanaji wa Gen Z na wanapatikana. Wanatumia mitandao ya Safaricom na wanapata kila mtu ambao wanasakanya. Kwa hivyo wakati huu tunasema leave no stone unturned, kwa sababu huyu ni msichana mdogo miaka 4.5, na sisi tunasema hana hatia yoyote. Produce Mary Njeri dead or. Thank you. God bless you.
Kwa majina anaitwa Bishop Nicholas Mosheru. Mimi ni neighbor wa Tony ambaye mtoto wake amepotea, anaitwa Mary Njeri Ng'ang'a. Na alipotea from date 11, it's almost 2 weeks. Na hiyo kitu imetuuma sana because wenye tumetoka hapo Central Police Station hapa Nakuru, the way they are handling this case is not professional because you have not seen any lead to the suspect, and the suspect is well known na alikuwa na manhunt. The last time alikuwa ameonekana huko Ongata Rongai. So we appeal to you, security apparatus, kindly act, because if you don't act, we are giving you an ultimatum for the next 3 days. As a community, we are not happy and we are going to take action because the Constitution of Kenya give us power. Power belongs to the people and we the people, we must take action. Sisi ndio tumewapea nyinyi kazi. Kwa hivyo tunataka mu act. Familia mtoto inaumia sana and we are telling that wale wote tunawaomba hiyo kesi itasikizwa on 30th June. Tunaomba tupatane pale kwa High Court pale Nakuru ili tusikize hiyo kesi sisi wote na hata huyo judge wajue this case has a lot of public interest. So tunashukuru sana wale wamejitokeza leo and this is not the end. Tunataka hadi tupate mtoto Mary Njeri ndio tutaacha hii mambo ya maandamano. So thank you very much na tuko pamoja.
Tafadhali tunaomba serikali iturethere mwana ũyũ witũ. Twĩna ruo, niĩ ndirĩ na mwana mũnini na nĩ nyumire wa nyama ndoka magũrũ nĩ tondũ wa Mary Njeri. Ndirakoma ngĩona kana kau ka neighbor na ndĩna ruo rũingĩ mũno ndĩ ta mũciari na mwana ti nguo. Serikali wache kutucheza na sisi. Rĩu thigari tũrathiĩ tunaenda polisi tunaambiwa ati tutafute mtoto. Huyo mama ako ndani anajifanya wazimu, Aretwo mũgũrũki nĩkĩ? Na nĩokaga agakwa ngamũhe nguo, wĩra wa kũhũra nguo, agakũthiĩ mũgũnda agakonya mboco, agacoka hwaĩ-inĩ akenderia anake aitũ bangi. Mzee Wanyama, huyo mama anaitwa Mama Njoroge. Tafadhali serikali, mkiwashiria hiyo mama, tafadhali mvuge, mkiwashiria hata kaa Wanyama. Na huyo mama mwingine sijui anaitwa mama nani, ndagũikara Wanyama na ithuĩ tũikare kuo, tũkũruta nguo Wanyama mzima tutatoa nguo. Asanteni.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Elisheba Muthoga, ndĩ mũikari wa Mzee Wanyama Imperial Area. Mwana ũcio ũrĩte nĩ mwana wa mũirĩtu wakwa, tondũ nĩ neighbor itũ, na nĩ tũraigua ruo mũno nĩ ũndũ wa mwana ũcio kũra, tondũ tũngĩrekereria mwana ũcio rĩ, mũndũ ũcio wĩtagwo Evans egũthiĩ akĩiyaga ciana akĩiyaga ciana. Na mũndũ ũcio twĩna ujumbe atĩ athiaga o kũndũ agakombora nyũmba. Last time arakomborete nyũmba Kĩũndũ na ararĩ Thubukia, rĩu nĩ arokire Wanyama. Na mũtumia ũcio wĩ thĩiniĩ araugire ũrĩa manyitwo nake amwĩrire atĩ egwĩtua mũgũrũki na egũkua na thiri. Na kinya arĩ kũrĩa tũraigua atĩ mũndũ atonya borithi ararĩhio 200 kũmuona. Tũkarigwo kana nĩ biacara ĩrĩkũ ĩrarutwo nĩguo onwo nĩkĩ enakĩo. Na okorwo nĩ mũgũrũki rĩ, nĩ atwarwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ wa ODH confirm mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki. Tũmenye tũradina mũgũrũ na mũgũrũki. No rĩu rĩ, e borithi ndaratwarwo igoti-inĩ, na nyina wa mwana nĩ mũirĩtu mũnini no arathiĩ na kumia, na baba mtoto bado anaendelea kuumia. Kwa hivyo Evans, wĩra ũcio ũraruta ũmenye ti wĩra wa gĩtĩo. Nawe Wanjikũ ũmenye wĩna ciana na ciĩ Imperial, na andũ mangĩthiĩ kũu ũngĩigua atĩa? Koguo tiga kuga gũkua na thiri, tũnengerei mwana, ithuĩ tũtirĩ na mbara.
Ndaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ mũndũ justice ya mũndũ ũrĩa ĩraigwo ĩraraihĩrĩrio rĩ, nĩ ta kũimwo justice. Na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa rĩratĩkwo nĩgetha tũkinyĩre kũmenya ũhoro wa mwana, na DCI mena macini ciothe nĩma atĩ marathiĩ gwetha mũndũ makauga nĩ arũga nĩ athiĩ. Are they associated to this? Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũharakicĩrwo, tũrenda mwana e muoyo, ti e muoyo kana e mũkuũ. Tũrenda mwana e muoyo. Ũrĩa marutaga wĩra kũgĩra andũ marima-inĩ na kũrĩa guothe maramagĩra, let them use that machinery kutoa huyu mtoto mahali ya. Thank you very much.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Benson Preston Kariuki, mũikari wa Naikuru kũndũ gwĩtagwo Freria. No ndeto ĩno ya mwana ũyũ nĩ ya Wanyama na ĩtũ affectĩte nginya Freria, na nĩkĩo mũthĩ tũnyitanire twarũrũngana kĩwatho kuma Freria twathiĩ nginya Central Police Station nĩ ũndũ wa mwana ũcio worire wĩtagwo Mary Njeri. Na twakinya Central rĩ, ndeto nĩ ĩcokire yacenjia, twerwo mũnene wa thigari oka atwĩra atĩ nĩ agwĩtĩte rũcinĩ aciari a mwana na maranĩria wabici na ona mahoya hamwe. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, DCI ya Naikuru rĩ, DCI ya Naikuru nĩ atĩa mũreka? Tondũ inyuĩ rĩrĩa gwakoragwo na maandamano rĩ, nĩ mwanyitaga waandamanaji na ihenya mũno, o narua mũno. Subaru ciokaga ikamenya DCI igoka ikamenya mũndũ fulani aikaraga handũ fulani, mũgoka mũkamũnyita. Technique ĩyo mwahũthagĩra ya kũnyita waandamanaji rĩ, kamũtangĩhũthĩra technique o ĩyo mũtũnyitĩre kĩmũitũ gĩkĩ kĩiyĩte mwana ũyũ? Na niĩ nĩ njũĩ DCI mangĩenda gwĩka ũguo no meke, no ndeto ĩno ndĩrĩ ĩramatonya ngoro-inĩ, ngarigwo nĩ aciari kana tondũ ndeto ĩno rĩ nĩ ndeto ya kĩeha mũno. Secondly, twakinya kũrĩa rĩ, kwĩna suspect wĩ kũu thĩiniĩ thigari cero-inĩ. Suspect ũcio anyitĩtwo no gũtirĩ na justice yonekanĩte, tondũ rĩrĩ ndatwarĩtwo igoti-inĩ, gũtirĩ kĩ kana kĩ, gũtirĩ ona investigation, ona ciũria orĩtio, gũtirĩ kĩ tuonete. Rĩu ithuĩ tũrauga ũũ ta neighbors na friends na andũ a community, tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna Mary Njeri, mwana ũcio very innocent, tũrehere mwana ũcio, na tũtirenda mwana e mũkuũ, tondũ woire mwana e muoyo. Tũtikuga atĩ dead or alive, tũrenda Njeri e mũgima, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũka e mũgima, no nongorwo nĩ mbeca ũhetwo ĩ kana ũrĩa ũkĩnyitĩte mwana mĩgwate rĩ, ndagĩtie ransom, ndagĩtie mbeca, ndakiuga ũrĩa arenda. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahũrĩra aciari thimũ akauga niĩ ndĩrenda kĩna. Na rĩu rĩ, twacoka twoka watho-inĩ, maũndũ nĩ marandirĩ, na tugaga in English, delayed justice is denial.
Delayed justice is denial, justice denied. Rĩu rĩ, we want justice for the family of Mary Njeri na nigetha tukorwo ona ithuĩ ta community tukiiganĩra, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa tũrũrũngane ũmũthĩ. Thank you.
Declare this meeting closed. I declare this meeting closed. They have addressed the meeting. I've given them time. I now want to state that nobody is supposed to be here. The meeting is now illegal. I'm giving you 5 minutes to clear from this place.
Haina haja, haina haja watoto.